ITV imeshuhudia vikosi vya jeshi la polisi vikiwa na silaha, magari maalum ya maji ya kutawanya mikusanyiko ya watu, mbwa wakiwepo mahakamani hapo ili kuhakikisha amani na utulivu, huku kukiwa na wingi wa watu wanaosadikiwa kuwa ni wanachama na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika mahakamani hapo kusikiliza kesi ya kiongozi huyo, wakitolewa mahabusu huku wakiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Wilfred Lwakatare akiwa ameambatana na mwenzake Ludovick Rwezahura Joseph walipandishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusomewa mashtaka, ambapo kabla ya hakimu kuingia walisalimiana na watu mbalimbali waliofika mahakamani hapo na kuonyesha ishara ya kunyanyua vidole viwili juu ndani ya chumba cha mahakama. Akisoma mashtaka mbele ya hakimu mwandamizi Emilius Mchauru, mwanasheria wa serikali Prudence Rweyongeza amesema Wilfred Lwakatare anakabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kula njama ya kutenda kosa la jinai kinyume na kifungu namba 324 cha mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 16, ambapo inadaiwa katika eneo la Kimara King'ongo stopover walikula njama ya kutenda kosa la kutaka kutumia sumu kwa lengo la kumdhuru Denis Msaki. Aidha, katika kosa la pili na la tatu washtakiwa hao wanakabiliwa na kosa la kula njama la kutaka kutenda kosa la jinai kinyume na kifungu namba 24 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ugaidi, ambapo inasadikiwa watuhumiwa hao kwa pamoja walishiriki kupanga njama za kutaka kutenda kosa la kumteka Denis Msaki, huku shtaka la tatu likisema washtakiwa hao walishiriki mkutano wa kupanga utekaji nyara dhidi ya Denis Msaki huku wakijua mkutano huo si halali, ambapo katika shtaka la nne linalomkabili mshtakiwa wa kwanza pekee Bwana Wilfred Lwakatare ni la kuruhusu mkutano kufanyika nyumbani kwake kwa lengo la kuhamasisha vitendo vya kigaidi. Aidha, kufuatia kuwepo kwa migongano ya kisheria kati la jopo la upande wa mashtaka linaloongozwa na wakili Prudence Rweyongeza dhidi ya jopo la upande wa utetezi linaloongozwa na wakili Tundu Lissu, Peter Kibatala, Nyoronyo Kichere na Profesa Abdalla Safari kuhusu mashtaka ya ugaidi na ombi la dhamana kwa washtakiwa kutokana na mashtaka ya kigaidi kutokuwa na dhamana kisheria, hakimu mkazi mwandamizi Emilius Mchauru ameiahirisha kesi hiyo hadi siku ya Jumatano Machi 20 ili kutoa uamuzi kuhusu dhamana kwa washtakiwa hao na kuamuru warudishwe rumande mara moja. Kama ambavyo unaweza kujionea nyuma yangu, ni vikosi vya jeshi la polisi, kikosi cha kutuliza ghasia kikiwa mahakamani hapa kwa ajili ya kuweka amani na utulivu wakati kesi ikiwa inaendelea, vikiwa tayari vinaondoka mahakamani hapa baada ya kesi hii ya msingi kuahirishwa. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.